Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kule YouTube ni Ayoma Media, kule Instagram ni Ayoma TV. Kama ambavyo tulikufahamisha toka awali kwamba tayari timu ya Ayoma Media tumewasili hapa Ivory Coast kwa ajili ya michuano ya AFCON, na hapa tupo katika jiji la San Pedro. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa, habari na matukio kuelekea michezo ya AFCON, ambapo Taifa Stars wao watakuwa hapa katika mji huu wa San Pedro kwa ajili ya michuano hiyo ya AFCON. Lakini kubwa zaidi ni katika uwanja ambao watacheza mechi mbili, ni katika uwanja wa Stade de Pokou hapa San Pedro. Unapoutazama hapa ni uwanja wa Stade de Pokou hapa jijini San Pedro, na hapa ni ndani ya uwanja huu, namna ambavyo unaonekana na mandhari yake. Utazame uwanja ulivyo, maandalizi ambayo yanaendelea hapa. Kesho ndiyo kipute chenyewe. Kesho Taifa Stars wanatupa karata yao ya kwanza kwenye michuano hii ya AFCON dhidi ya Morocco. Kwa ufupi tu, uwanja huu ni uwanja ambao unachukua mashabiki takribani 20,000, na unavyotazama ndani unaona kabisa namna ambavyo kumepangwa vizuri, viti vinapendeza. African Cup of Nation Cote d'Ivoire, baadhi ya maeneo yameandikwa hivyo, lakini pitch inaonekana vizuri, lakini pia ikiendelea kufanyiwa maboresho na marekebisho, lakini pia maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo huu. Kwa kifupi tu, ni uwanja ambao uko hapa San Pedro, Ivory Coast, unabeba mashabiki 20,000, na uwanja huu ulianza kujengwa mwaka 2018 mwezi Septemba na ukafunguliwa mwezi Septemba mwaka 2023, na ulijengwa kwa ajili ya michuano hii ya AFCON 2023 ambayo inachezwa Januari 2024 hapa Ivory Coast. Unatazama namna ambavyo maandalizi yanaendelea hapa, lakini pia shughuli mbalimbali zilikuwa zinaendelea, waandishi wa habari kutoka mataifa mbalimbali pia wakiwepo hapa, lakini pia hali ya ulinzi ikiendelea kuandaliwa kuwa salama zaidi kuelekea hapo kesho katika mchezo huu. Kumbuka uwanja huu wakati sasa unafunguliwa rasmi, ilipigwa mechi moja hapa Ivory Coast dhidi ya Lesotho, na Ivory Coast walifanikiwa kushinda mchezo huo goli 1-0. Ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023. Tanzania nao ipo kundi moja na Morocco, Zambia pamoja na DR Congo, na michezo miwili itapigwa hapa. Tanzania atacheza mchezo wa kwanza dhidi ya Morocco hapo kesho, lakini Tanzania huyo huyo atacheza mchezo wa pili dhidi ya Zambia hapo kesho. Tanzania sasa kukutana na kina Chama pamoja na Kennedy Musonda katika uwanja huu wa Stade de Pokou hapa San Pedro. Lakini mchezo mwingine wa tatu utachezwa kule Korhogo, na tutafahamu pia kuhusiana na uwanja huu. Niko hapa mimi Zaina Mohamed sambamba na Jackie Kivoice kukuletea taarifa, habari na matukio kuhusiana na uwanja huu, lakini pia kuhusiana na timu yetu ya Taifa Stars ambayo itashuka dimbani hapo kesho. Tumesikia makocha wakizungumza kuelekea katika mchezo huo hapo kesho, lakini pia tutakuletea maandalizi ya mwisho kwa nyota wetu kuhusiana na mchezo huo. Kumbuka hii ni michuano ya AFCON na mataifa mbalimbali yameshaanza mechi zao, lakini Taifa Stars kesho kinawaka. Tazama kwa mbali pia unalitazama vizuri jiji hili la San Pedro linavyoonekana kwa majira haya ya mchana kwa saa za Afrika Magharibi. Sasa hivi ni saa 8 inaelekea saa 9, lakini kubwa zaidi ni kutazama mazingira ya ndani ya uwanja kwa sasa yanavyoonekana. Utaona namna ambavyo kumetengenezwa vizuri, taa za uwanja namna ambavyo zilivyo, skrini zilizopo hapa uwanjani, pitch yenyewe, lakini namna ambavyo pia hali ya usalama inaendelea kuwekwa sawa katika uwanja huu. Endelea kutazama kile ambacho kinaendelea ndani ya uwanja huu wa Lawrence Pokou hapa San Pedro. Mimi ni Zaina Mohamed, niko sambamba na Jack Voice kuletea taarifa, habari na matukio kuelekea katika mchezo huo Taifa Stars dhidi ya Morocco hapo kesho.